For the opportunity, I want to debate in my capacity as the head of Bunge Political Affairs. So I want to talk about this topic of Raila leading his followers in the right direction. The first thing I want to say here, that Raila has never misled this country. That is why this country has been stagnant ever since Ruto was elected. Until the other day, juzi juzi tu ndio nimeona kazi imeanza kufanyika. Hii nchi nilisema hapa kabla Ruto hajakata mti hapa ya kwamba hii nchi haiwezi songa mbele bila Raila Amolo Odinga. So juzi mpaka Raila ameachilia hii nchi ndio mimi nimeanza kuona kazi. Na kama unataka kuona mimi nasema ukweli, nataka anybody here aniambie tangu Ruto achaguliwe ameona kazi gani? Haiwezekani. So Raila juzi ameingia kwa serikali kwa sababu that is the right thing to do. Hii serikali ni yetu, huwezi kunizuia kuingia. Na wewe kama unataka kunizuia kuingia kwa serikali, nitadili na wewe. Kwa sababu it is my right. I'm paying taxes, house levy I'm paying, and you are telling me not to get into the government. I will deal with you because I'm not supposed to entertain you. Because maybe you are not paying it and I'm paying, and you are telling me not to get into government. Once Raila Amolo Odinga has given the direction, you need to follow, or you go to Tanzania. We cannot entertain people who are joking with this country, where we pay taxes, then the jokers come in to block us from going to State House. Raila Amolo Odinga is like a law. And if you know you are against Raila Amolo Odinga, it is high time you leave Kenya, because we will not accept. Raila is going to AU because God has done the miracle. The miracle is that Raila alikuwa anafaa kukuwa president wa Kenya, na Mungu ameona Kenya ni ndogo. Sasa anaenda Afrika. Wacha kupinga sisi wewe. Unatupinga kama nani? Hii ni nchi yetu wewe. Wewe unatupinga kama nani? Hakuna Gen Z hii nchi. Nisikutane na wewe. Kwa nini unasema wewe ni Gen Z wakati niko kwa serikali? Nikiwa kwa barabara unaniambia ati things are okay. Nikiwa kwa serikali unasema things are bad. Let me get you. Hakuna maandamano hii nchi. Raila amesema hakuna maandamano. Kama unataka maandamano enda ufanye Uganda. Sio sahihi. Ati Mjaluo akiuliwa kwa barabara, hiyo ni kitu mzuri. Ati you are fighting for your country. Which country? Which country is that? I'm very much annoyed because I'm the analyst. Hakuna mwenye anaweza ongea hii kitu naongea hapa. Nimeangalia hii nchi vile inaendelea, alafu mtu anakuja hapa kusema Raila amemsaliti. Leta baba yako tuone. Leta huyu baba tuone kama atafuatwa na watu hapa. Raila is the only person who can fail to be elected, but you will still get him in the State House. Wewe anguka tuone utaenda wapi. Anguka hata leo hii tutakuchapa kiboko. So I don't want to see people here telling me that Raila has betrayed. Betrayed him. Sijui has betrayed him. What are you telling me? I'm also a voter in this country and I've not been betrayed. And I'm saying it is Ruto until 2032, unless Raila says otherwise. Unless Raila says otherwise. Unless Raila says otherwise. Raila akisema ni 2032, ni 2032.
Wewe.
Yes.
Wewe. Wewe, hiyo ni yako bwana.
Raila akisema ni 2027, ni 2027.
Hakuna.
Yes. Raila akisema ni 2027, ni 2027. Ruto anaenda nyumbani. Lakini akisema ni 2032, wewe tafuta nchi yako uende. Mimi nimesema. So for all those many remarks, for all those many remarks, we are heading to 2027 and we are saying this government is our own government. Pesa yote sasa iko Homa Bay. Homa Bay kule ninatoka hapo ndio kuna pesa yote. Hii mambo ya energy yote ni kule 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 Nyanza. Na wewe ulete mchezo, tutaonana na wewe. Thank you, Mr. Speaker.